Ale, ale, anesiananae. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza wakati huu, na Mungu amekupa tena wiki nyingine mpya, siku mpya, baraka mpya, neno jipya ambalo Mungu analileta kwetu tena katika siku hii ya leo kwa ajili ya kuweza kumtafakari, lakini kukaa na kuomba kwa ajili ya kuombea lango la wiki na baraka zake. Naamini kabisa ni miongoni mwa wale ambao umeendelea kubarikiwa na huduma hii, umeendelea kumwona Mungu kwa namna moja au nyingine. Lakini kile ambacho tunachoweza kukuambia ni kwamba ongeza bidii yako katika kumtafuta Mungu. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa kuelewa ya kwamba kwenye kila neema Mungu anayokupa kuna majibu ya maswali ulionayo. Mungu amekupa neema ya kukaa kwenye maombi haya na huduma hii inayokuhudumia wewe kiroho na kuweza kupokea kila siku kile ambacho Mungu ametaka uweze kupokea. Kupitia magroups yetu ya WhatsApp tunapokea kwa njia ya audio siku zote 5 za wiki, lakini kwa siku zote 7 za wiki tunapokea kwa njia ya mtandao, lakini pia kwa njia ya YouTube kila siku ya Jumatatu kuombea lango la wiki na baraka zake. Naamini kabisa ya kwamba ikiwa umeweka ratiba yako vizuri na umeweka mambo yako vizuri kwa kufuatilia na kuzingatia kibinafsi, Uwe na hakika ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu anapotaka uende na unaweza kwenda. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, ikiwa unaweza kuwa unashirikiana na wenzako ni sahihi kabisa. Ikiwa unaweza kuwa unashirikiana maombi haya na familia yako ni sahihi kabisa. Amini kabisa ya kwamba Mungu analo neno kwa ajili yako, anayo baraka kubwa kwa ajili ya maisha ya kwako. Hakuna jambo lolote lile asiloliweza. Huyu ni Mungu na anabaki kuwa Mungu katikati ya maisha ya kwetu. Nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, nikukaribishe kwa moyo ule wa kunyenyekea mbele za Bwana, moyo ule wa kupondeka ambao Bwana ataukubali kwa ajili ya siku hii ya leo na kupokea kile ambacho Mungu ametaka uweze kupokea. Unaweza ukachukua nafasi hii kwa ajili ya kushare link yako na watu wawili watatu uko ndani ya magroups yetu ya WhatsApp. Unaweza kushare ile linki ambayo tumeshare na wewe, lakini wewe ni uko kwenye YouTube moja kwa moja, unaweza tu ukaenda pale ukabonyeza hapo katikati ya mahali unapofuatilia ibada na kubonyeza lile neno share, ule mshale unaonyesha share, alafu ukawa umeshare na watu wawili watatu. Lakini kwenye status ya kwako ya WhatsApp pia ukifanya hivyo itapendeza. Lakini una magroups ya familia, magroups ya marafiki, share nao. Nilikwambia kwamba siku zote kama utampenda mwenzako utapenda aishi, na moja ya kitu ambacho kinachoonyesha uhai wa mtu ni hali yake ya kiroho. Hali yake ya kiroho inazungumza juu ya maisha ya mtu. Kwa maana hiyo, unapochukua nafasi hii kumjali mwenzako kwa maana ya roho yake, manake kuna kitu unamsaidia, kuna mahali unampeleka kwenye neema fulani. Kwa hiyo ndugu yangu na rafiki yangu, unaweza ukachukua nafasi hiyo, lakini pia unaweza ukabonyeza ilo dole gumba hapo, kialama cha dole gumba ambacho kinaeleza inabonyeza kwa kuelekea mbele, kibonyeze, manake unakuwa una like na ibada hii inakuwa inawafikia watu wengi kwa kadri uwezavyo. Kwa hiyo unabonyeza wakati labda umeingia, usije ukabonyeza tena wakati unatoka. Lakini kama haukubonyeza wakati umeingia, basi wakati unatoka unaweza ukabonyeza. Utakuwa umefanya jambo jema sana kwa ajili ya kuhakikisha ule ufalme wa Kristo Yesu unafika mahali mahali ambako Mungu amekusudia uweze kufika. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu naye nisikiliza, ninaomba tuombe kabla ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili ya wiki hii. Ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu Mwenyezi, Mungu wa ulimwengu wote, wewe ambaye ni mwenye nguvu, tena ambaye una rehema, ambaye una gairi na kusamehe uovu, asante kwa ajili ya siku ya leo na asante kwa ajili ya Jumatatu hii. Ni lango la wiki hii tena, e Bwana, umetupa kuweza kukaa magotini pako na mbele za uso wako, e Bwana, kukufanyia ibada. Tunaomba uturehemu na kutusamehe ikiwa kuna jambo lolote unaloliangalia ndani yetu na ambalo halikupendezi. Tunaomba ukatuoshe kwa damu yako ya thamani, damu yako uliyomwaga pale msalabani, ikanene yaliyo mema machoni petu, e Bwana, na ukatupe tena kuwa na kibali, kibali chenye nguvu na uweza mbele za uso wako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba Roho wako Mtakatifu, mwalimu mkuu, mwalimu mwema, azungumze pamoja nasi, atufundishe kile ambacho kitokacho kwako, nasi tukapokee kama watoto wako, tukahuishwe ndani ya miili yetu na roho zetu na nafsi zetu, ili tuweze kuenenda sawasawa na ahadi zako. Tunaomba e Bwana, tukwenda kinyume kabisa na kila roho za giza, kila mtandao wa kuzimu, kila roho ya upinzani katika anga, katika ardhi, katika ofisi, mahali mahali, barabarani, mahali mahali, e Bwana, tunaiachilia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ikanene yaliyo mema mpaka hapo mtandaoni, kila mahali mahali, e Bwana. Tunaomba na nguvu zako na uweza wako, e Bwana, ukadhihirike ndani ya watoto wako wanaosikia sauti hii. Baba Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, sema na mioyo yetu, kwa kuwa tuko tayari kusikia tena, e Bwana. Tuko tayari kutendewa na wewe, tuko tayari kupiganiwa na wewe, kwa maana utukufu ni wako Bwana, heshima ni yako Bwana, tangu sasa na hata milele. Kristo, tumeomba unitumie kama chombo chako ili Kanene neno lako hili kwa ujasiri na hekima na maarifa na ufahamu, katika jina lako takatifu Kristo nimeomba, ninakushukuru, amen. Mtoto wa Mungu naye nisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, fungua nami kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu ni kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari ni ule wa 21. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Narudia, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru sana Mungu ambaye katika Roho Mtakatifu anatupa chakula cha kila siku cha roho zetu. Na kile ambacho ninachoweza kuzungumza ni kwamba hakuna neno lolote ambalo Mungu amewahi kusema na wewe kupitia madhabahu hii likawa silo la maana kwenye maisha yako. Amini ya kwamba kila neno na kila ujumbe au agenda ya kimaombi tuliyo nayo mbele za Mungu ina maana na yenye kuleta matokeo kwenye maisha yako. Hapa nataka kuzungumza kitu gani? Nazungumza juu ya namna ambavyo Bwana Mungu aliwafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi. Sasa unaniuliza ya kwamba mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kile ambacho Roho Mtakatifu alichokuwa ameniongoza kukiandika hapa ni namna ambavyo Mungu mwenyewe anavyoweza kukuondolea aibu, kwa maana ya kwamba agenda mojawapo, kwa maana hiyo agenda mojawapo ni kumwomba Bwana, niondolee aibu yangu na univike vazi la ngozi. Narudia, Bwana niondolee aibu yangu na univike vazi la ngozi. Nachotaka kuzungumza na wewe hapa ni juu ya kitu gani? Ni juu ya namna ambavyo unavyoweza kusitirika mbele za Mungu wakati ambapo aibu inapokuwa imekuzunguka. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ningependa nizungumze vitu kadhaa ambavyo vingeweza kukujulisha kile ambacho ninachotaka uweze kukisikia. Jambo la msingi ni kujua ya kuwa Adam na Hawa walipomkosea Mungu kwa kuasi katika bustani ya Eden, kilichotokea ni Mungu mwenyewe ambaye ni mwenye huruma, ni mwenye rehema, ni mwenye upendo, ni mwenye nguvu, ambaye yeye mwenyewe aliwafanyia mavazi ya ngozi na kuwavika kwa maana ya kuleta kuiondoa aibu yao. Unaniuliza mwalimu, umejuaje ya kwamba hii ilikuwa ni aibu kwao? Maandiko matakatifu yanazungumza na yako wazi kile ambacho alichokuwa amekifanya Adam na Eva ilikuwa ni dhambi, na maandiko yanasema ya kwamba dhambi ni uasi. Kwa maana hiyo ya kwamba yeyote anayetenda dhambi amefanya uasi, na dhambi ni aibu. Unaniuliza mwalimu, nasemaje hapo? Mithali 14:34. Mithali 14:34. Biblia inasema ya kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Bali dhambi ni aibu ya watu wote. Kwa hiyo ishara ya Mungu kuinua vazi la ngozi na kumvika Adam pamoja na mkewe ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kusitiri aibu waliokuwa nayo. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Haukuwa mpango wa Mungu mwanadamu akosee. Haukuwa mpango wa Mungu mwanadamu, kwa lugha nyingine, mwanadamu apate aibu. Unaelewa kitu tunachotaka kuzungumza? Maana yake ni kwamba unapoangalia pia kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 13, Kama Mungu kwetu anaweza akawa kama mzazi, kama Mungu kwetu ni baba. Zaburi ya 103 mstari wa 13 anasemaje? Anasema kama vile baba awahurumiavyo watoto wake. Zaburi ya 103 mstari wa 13. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa hiyo ili kuweza kujua ya kuwa Mungu kwa nini aliwavika vazi la ngozi, ni kwa sababu Mungu alikuwa amewahurumia. Manake ulikuwa pamoja na kwamba ulikuwa ni msimu mwingine, kwa sababu dhambi iliingia, aibu iliingia. Manake aibu ilipoingia na maisha yaligeuka, kuna vitu viligeuka. Sasa anachotaka uone hapa ni kitu gani? Manake ni kwamba ulikuwa ni msimu mwingine wa Mungu kuhurumia Adam na mkewe. Lakini pamoja na kwamba walikosa, lakini Mungu aliwaonyesha kuwapenda. Nachotaka kuzungumza na mtu mmoja katika lango hili la wiki siku ya leo. Kuna mambo mengi ambayo ni lazima uelewe yanayotusonga kila siku, lakini ni lazima ukumbuke, pamoja na kwamba saa nyingine unaweza kuwa uko mbali na Mungu kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu ya majukumu ulio nayo, kwa sababu ya vitu vingi ulivyo navyo, lakini ni lazima ukumbuke ya kwamba huruma ni sifa ya Mungu wako. Huruma ni sifa ya Mungu wako. Mungu anajua aibu ikikaa kwako ni nini ambacho kinachoweza kuendelea. Mungu anajua aibu ndiyo inayomfanya shetani kupata sifa zaidi kuliko Mungu. That's why Mungu hataki wewe ukae kwenye aibu. Umeelewa kitu unachotaka kuzungumza hapo? Narudia tena. Mungu sifa yake ni kuwa na huruma. Na ndio maana Mungu anajua ni nini kitakachofuata wewe ukiendelea kukaa kwenye aibu. Aibu ikija kwenye maisha yako, ina tabia ya kukuondolea hadhi ulio nayo. Ina tabia ya kuyageuza maisha ulio nayo. Kuna namna unaweza ukaona ya kwamba hakuna ile favor ambayo ulikuwa umeizoea mwanzo. Kuna maisha ambayo uliwahi kuwa nayo. Kuna viwango ambavyo uliwahi kuwa navyo. Lakini kwa namna moja au nyingine, ni lazima ujue ya kuwa Mungu pamoja na mipango yote ya adui ya namna hiyo, bado huruma yake ipo. Na moja ya vitu ambavyo unatakiwa kujua ya kwamba kama kuna vita ambayo tunayotakiwa kupigana ni vita ya kupigana na adui, ili asije akatunasa kutuingiza kwenye aibu. Kuna watu wanaopita kwenye maisha fulani ni matokeo ya aibu kwenye maisha ya kwao. Aibu ina matokeo. Aibu si kwa namna ambavyo inaweza likatokea tukio la kufana, tukio la kuwa wazi, lakini lina tabia ya kuleta matokeo ambayo sio mazuri kwenye maisha ya kwetu. Na saa nyingine aibu nyingine tumerithi kutoka kwa wazazi wetu. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Biblia inasema ya kwamba wazazi wetu walitenda dhambi, sasa hawapo. Sasa sisi tumeyachukua maovu yao. Sasa usiangalie neno wazazi kutenda dhambi. Wazazi walipokea aibu. Sasa hawapo, sisi tumeipokea. Unaelewa kitu unachotaka kuzungumza? Kuna mahali ambapo umeishi maisha ya aibu. Na saa nyingine kuna aibu fulani ambayo shetani inampa uhalali kwa namna moja au nyingine kukusubiria eti katikati ya wiki hii, wakati unapokaribia kupata kitu fulani, yeye anajiingiza hapo. Lakini Mungu ametukumbuka kwa namna nyingine. Acha nitangaze kama kuhani wa Bwana. Acha nikutangazie wewe ambaye umesikia sauti hii, umekumbukwa na huruma ya Mungu ambayo tunayoizungumza hapa. Kamwe hautalia tena kwa sababu ya aibu. Kamwe hautalia tena kwa sababu ya matokeo ya aibu ya mambo yako kutokwenda sawasawa. Inawezekana katika biashara kuna matokeo ya aibu.
Inawezekana katika mahusiano au ndoa kuna matokeo ya aibu. Inawezekana kwenye vitu vingi ambavyo unavyovifanya umetembea kwenye aibu kwa muda mrefu. Hakuna heshima ambayo imekutembea kwenye maisha yako kwa muda mrefu. Acha nikwambie kama mtumishi wa Mungu tena kukuambia ya kwamba kama Mungu mwenyewe alivyowakuta wakina Adam na Eva wakiwa kwenye ile aibu, akawavika vazi la ngozi. Ni maombi yangu kwa Bwana Mungu akuvike vazi la ngozi la heshima. Heshima katika biashara yako, heshima katika afya yako, heshima katikati ya uzao wako, heshima kwenye njia yako, heshima mahali popote utakapokwenda. Kuna mavazi yanayoweza kuvikwa yanayoendana na aibu uliyo nayo, lakini Mungu aliona acha atumie gharama ya kuchinja, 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 yani kumwaga damu kwa ishara ya kwamba bado atafuatilia na kizazi cha Adam, ya kwamba kuna wakati ataivua aibu. Unaniuliza kwa jinsi gani? Katika Kristo Yesu anakuja kumchinja yule mwana kondoo ambaye alimchinja kwenye bustani ya Eden na akatoa ngozi ya kuwavika Adam na Eva kuiondoa aibu yao. Ndiyo ambayo ndiye Yesu tunayemzungumza, ambaye amevua aibu yako. Inawezekana shetani ameshangilia kulingana na misingi ya mahali ulipozaliwa, kulingana na mahali ambapo umezaliwa, kulingana na aina ya madhaifu uliyo nayo kama mwanadamu, akawa anashangilia akifikiri ya kwamba aibu wiki hii itakupata. Kuna aibu iliyotengenezwa ya hasara haitakupata katika jina la Yesu, kwa sababu vazi la heshima ambalo ni katika Kristo Yesu na damu yake ya thamani ndilo ambalo linalokufunika. Ni maombi yangu wiki hii, uvikwe vazi la ngozi la heshima, uvikwe vazi la ngozi, uvikwe vazi la ngozi, uvikwe vazi la ngozi. Ikiwa umetembea kwenye aibu miaka na miaka, ikiwa umetembea kwenye aibu, my God, my Lord, kuna vitu ambavyo unaniuliza, unaniambia kwamba Mwalimu Mlawi haujui. Kuna mahali nimepita nikajikatia tamaa, nikasema ya kwamba Mungu yuko wapi? Kama Mungu yupo, kwa nini nimepita hapa? Lakini kuna mahali haukujua ya kwamba Mungu ana huruma. Lilia huruma ya Mungu, mama yangu. Kama kuna mahali ambapo unatakiwa ubadilishe agenda, uombe si kwa namna ambavyo ulitakiwa kuomba. My Lord, my God, omba kwa namna ya tofauti, kwa kumwambia Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, my God, ninahitaji unihurumie tena. Kama ulimhurumia Adam na Eva, najua na mimi utanihurumia. Mungu alikuwa anaonyesha ya kwamba dunia haitabaki katika aibu, wewe hautabaki katika aibu. Kuna watu waliojipanga kukutengenezea aibu wiki hii ili wewe ukosee mahali fulani, hautakosea. Kuna watu ambao shetani aliyojipanga kuwainua kwenye interview ambazo utakazoziendea hawatofanikiwa, kwa maana Bwana amefunika aibu yako, ameiondoa aibu yako, amekuvika vazi la ngozi. Ni maombi yangu umwambie Yesu, nivike ili vazi la ngozi. Mwambie Bwana, nitembelee tena univike vazi la ngozi kwenye ndoa yangu. Tuvike vazi la ngozi sisi na watoto wetu, tuvike vazi la ngozi sisi na biashara zetu, tuvike vazi la ngozi sisi na watu wa nyumbani kwetu, tuvike vazi la ngozi. Kuna mahali mambo umeyaona yamezidi kuwa mabaya, ni kama vitu vimekwama. Mwambie Yesu, tuvike vazi la ngozi ambayo ni damu yako ya thamani, ambayo ni heshima ya Mungu isiyoweza kuelezeka na kufanyika kwa mwanadamu awaye yote. Hautabaki kuwa wazi katika kuaibika. Nasema hivi, Haitatokea tena. Wewe ambaye Mungu amekupa hii nafasi, kuna mtu ametaka uaibike kwenye jambo fulani, huo mtego ambao wameweka hautafanikiwa, utawanasa wao wenyewe. Hakuna baya litakalo kufanikiwa kukupata wewe hata siku moja. Huyu ni Mungu ambaye tunayejua habari zake, ambaye yeye ameamua kusimama katikati ya maisha ya kwako. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na Bwana atakulinda uingiapo. Mimi sijui ni wapi unakotoka na sijui ni wapi unapoingia, lakini ninachojua ya kuwa Bwana atakulinda, na Bwana atakulinda kwa sababu amekuvika vazi la heshima. Kuna wakati vitu vingine vinaweza vikawa adimu kwenye mazingira tunayotoka, lakini ninachojua ya kuwa Bwana atakuvika, Bwana atakuvika, Bwana atakuvika vazi la heshima. Bwana ataiondoa aibu yako, hata kama haipo, haitakuwepo. My God, my Lord, Bwana amekuvika vazi la ngozi. Kwa hiyo tunapokuwa tumemaliza haya maombi, amini kabisa ya kwamba Bwana amenivika vazi la ngozi. Nitaomba tu kwa dakika chache, lakini inawezekana Yesu Kristo si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ungetamani kumpa Yesu maisha yako, kutubu tena. Kumbuka ya kuwa nimekwambia Mungu heshima yake au sifa yake ni kuwa na huruma. Anakusikia mahali ulipo, anakusikia. Hebu fungua tu moyo wako na maanisha ya kwamba unamtafuta Mungu, alafu utaona kitu Mungu anachokifanya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba rehema tena, ninaomba uiondoe aibu yangu tena kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani unioshe tena kwa upya, Jehova Mtakatifu, ndani ya moyo wangu, ikiwa nimefanya yaliyo mabaya yasiyokupendeza, nimewaza yaliyo maovu, ninaomba ukanirehemu Yesu, ninaomba ukanisamehe Yesu, ninaomba ukanishike kwa mkono wako na wenye nguvu, ili Bwana nizidi kudumu katika pendo lako, nizidi kudumu katika huruma yako. Tangu sasa Kristo Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, mwambie Bwana Yesu, nimekuja hapa, ninalo uhitaji e Mungu wangu nilio nao. Kuna mambo mengi nimetembea nayo, ni matokeo ya aibu ya kile kilichofanyika. Inawezekana Bwana ni uhalali ambao shetani ameutumia kwa muda mrefu kunionea, kunirudisha nyuma, kunizuia nisimiliki na kutawala. Leo hii nimekuja kwako, ninakusihi kwa huruma zako nyingi, kwa huruma ile ile uliyomtembelea Adam na Eva kwenye bustani ya Eden wakati walipokuwa wameasi. E Bwana Yesu, ilikuwa ni wakati wa aibu kwao, ulikuwa ni wakati wa fedhea kwao. Yule ambaye aliyeweza kuwashawishi, Bwana Yesu aliwaingiza kwenye aibu. Ni wakati ambapo alikuwa anasubiri kuwacheka, ni wakati ambapo shetani alikuwa anasubiri kuaibika kwao, lakini wewe Mungu ambaye uliyechinja mwana kondoo ukainua ngozi, mavazi ya ngozi, ukawasitiri na kuiondoa aibu yao, ambayo umethibitisha hivyo katika msalaba wako, ukumchinja mwana kondoo ambaye ni Kristo Yesu, ili kuiondoa aibu yetu. Yesu Kristo, wewe uliye mwana kondoo ambaye ulihusishwa ili kuondoa aibu, ili kuvunja kiambaza, leo hii e Mungu tunasogea kwako, tunakuomba kwa watoto wako hawa wanaoomba usiku na mchana, wanaoomba kwenye lango hili la wiki, tunakusina, tunakuomba Bwana Yesu ukaiondoe aibu, aibu, aibu e Bwana, ukawavike lile vazi la ngozi.
Wavike vazi la ngozi kwa habari ya uzao wao, wavike vazi la ngozi kwa habari ya taaluma zao, wavike vazi la ngozi kwa habari ya ndoa, kwa habari ya kazi, kwa habari ya maisha, kwa habari ya Bwana ya familia. Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ingilia kati yawe, ingilia kati yawe. Mungu mtakatifu, tuvike vazi la ngozi. Tumetembea kwenye kipindi ambacho ni cha sintofahamu, hatuelewi e Bwana. Kuna mambo mengi tumetamani yafanyike, kila wakati ni vita, kila wakati yule ambaye ni mtesi wa ulimwengu amekuwa akitamani tukae kwenye aibu, tukae kwenye fedhea. Mungu mtakatifu, asante kwa huruma yako. Huruma yako Bwana ndiyo tunayohitaji, ndiyo tunayohitaji sisi na familia zetu, sisi na nyumba zetu. Bwana, tuokoke, tukae katika pendo lako, utuvike vazi la ngozi. Vika vazi la ngozi huyu baba na huyu mama, huyu kijana wa kike kwa wa kiume, vika vazi la ngozi Bwana. Hii familia ambayo imekaa kwa muda mrefu haina watoto, imekaa kwa muda mrefu haina amani, imekaa kwa muda mrefu hakuna mafanikio. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, uliyewambwa mtini kwa ajili yetu Bwana Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba mtakatifu, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuiondoa aibu hii, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Yako mengi yanayotusonga ni aibu e Bwana, mengine ni madeni, mengine Bwana ni hali ya kukataliwa, wengine ni magonjwa, wengine Bwana ni hali ya kukosa amani, ni hali ya kukosa umoja. Baba mtakatifu, wavike vazi la ngozi, wavike vazi la ngozi. Wengine wamepofushwa katika njia zao na yule mwovu shetani, wengine wameendelea kuchafuka kwa ajili ya kazi mbovu ya yule mwovu shetani. Kila kifungo kilichowekwa juu ya maisha ya mtu ili kuleta aibu, ili fedhea ikae, ili heshima isikae, Baba wavike vazi la ngozi. Haya ni maombi yetu Bwana, haya ni maombi yetu Bwana. Ingilia kati yawe, ingilia kati yawe kwenye hiyo ofisi, wavike vazi la ngozi. Baba mtakatifu, angalia mavurugano, angalia vitu ambavyo haviko sawa kwenye hiyo ofisi, wavike vazi la ngozi. Huyo mkurugenzi avikwe vazi la ngozi kwa jina la Yesu Kristo, avikwe vazi la ngozi. Watendaji wote wavikwe vazi la ngozi kwa jina la Yesu Kristo. Waondolee hiyo aibu, waondolee hiyo fedheha, waondolee Bwana, wanakuangalia wewe. Maombi haya ni yao Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu. Baba, fungua tena huruma yako Bwana, huwahurumie Bwana, huwahurumie Bwana, huwahurumie Bwana, huwahurumie Bwana. Yamkini kuna mahali pengine walikuacha Bwana kwa sababu ya kiburi cha kazi, kwa sababu ya kiburi cha fedha, kwa sababu ya kiburi cha vitu vingi walicho nacho. Bwana mtakatifu, katika jina la Yesu tunaomba tu huruma yako, huruma yako Bwana, huruma yako Bwana, utuvike vazi la ngozi, uiondoe aibu hii, uondoe fedhea hizi Bwana. Baba angalia Baba, Baba angalia Baba, mioyo yetu inakuangalia wewe, tumaini letu liko kwako Bwana. Hatuna mali pengine tunapoweza kukimbilia tukawa salama. Yawe, Yawe, hatuna usalama mbele yako Mungu. Tunahitaji Jehova mbele yetu Bwana, tunahitaji Jehova ukatuvike vazi la ngozi, ukatuvike vazi la ngozi, ukaiondoe aibu hii, ukaiondoe aibu hii Bwana, aibu hii Bwana, aibu hii Bwana. Wamekuwa wakisemwa kwa mabaya, aibu imefanya wakadharaulika kwenye familia, aibu imefanya wakawa wanasemwa kwa ubaya, wakawa wanarudishwa nyuma. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, simama peke yako Yawe, simama Mungu mwenye nguvu, simama Baba mtakatifu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Watesi wetu e Bwana watashangiliaje? Watasema ya kwamba tumewaweza. Shetani atasema Tumewaweza na tunajua ni wewe Bwana ambaye usiyependa tuaibike, ambaye usiyependa turudi nyuma. Ututetee tu Mungu kwa huruma yako tena Bwana, utuvike vazi la ngozi la rehema zako nyingi, la rehema zako nyingi Bwana. Baba, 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 Baba yangu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu na uweza mwingi, Baba wewe ushikae maagano, Baba wewe ushikae maagano, Baba wewe ushikae maagano, Baba wewe ambaye wapendezwa na kweli iliyoko moyoni, wewe Bwana ambaye umesema utatujulisha hekima kwa siri, Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa uweza wako Bwana, kwa uweza wako Bwana, wavike vazi la ngozi ambalo Bwana litawapa hatua mpya, litawapa heshima mpya, litawapa Bwana viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaombea Jumatatu ya leo, tuvike vazi lako la ngozi Baba, kwa huruma zako. Jumanne tuvike vazi la ngozi Baba, Jumatano tuvike vazi la ngozi, au Alhamisi tuvike vazi la ngozi, Ijumaa tuvike vazi la ngozi, Jumamosi na Jumapili mpaka Jumatatu ijayo tuvike vazi la ngozi. Baba, tumechoka hayo maisha, hayo maisha sio ya kwetu Baba Mungu mtakatifu. Aibu imelazimisha tukaishi chini ya viwango, aibu imelazimisha tukaishi si kwa jinsi ilivyotakiwa tuishi. Baba Mungu mtakatifu, angalia takuomba kwetu Baba, viwango tumeshuka, hatukupendi kama zamani Baba mtakatifu, kwa sababu aibu imetukalia Bwana Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, simama peke yako, simama peke yako Bwana, tetea watoto wako, tetea watoto wako Bwana. Ni hao wanaokutumaini wewe, ni hao wanaokuangalia wewe, ni hao wanaokukimbilia wewe, ni hao ambao Bwana wanaosema aibu yao ni wewe wa kuivua Bwana, ni wewe wa kuiondoa Bwana. Ukiwavika hilo vazi la ngozi, ukiwavika hilo vazi la ngozi, vazi la ngozi iliyo heshima, vazi la ngozi iliyo uzima, vazi la ngozi ya Bwana iliyo mafanikio na hatua na heshima katikati ya maisha ya kwao. Baba, nimewaombea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, simama peke yako Bwana, ukawatetee sawasawa na neno lako, sawasawa na nguvu zako, sawasawa na uweza wako, sawasawa na damu yako, sawasawa na pendo lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua kwa kuwa hakuna aliye kama wewe Bwana. Baba utuvikae, Baba utuvikae kuwa na heshima, Baba utuvikae kuwa na uzima. Baba, liondoe kila vazi la aibu kwenye maisha ya kwetu, vazi la magonjwa lililokaa kwa muda mrefu na ling'oke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ling'oke kuanzia sasa, ling'oke kuanzia sasa, vazi la umaskini, vazi la madeni, vazi lolote lile lililovikwa juu yao la tabia, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba usikie kuomba kwetu, tunaomba ututendee Bwana sawa sawa na mapenzi yako. Tuvike tena kwa upya, tuvike tena kwa upya Bwana, kwa kuwa sisi tu watoto wako, kwa kuwa sisi tu watoto wako, tu kazi ya mikono yako, tu kazi ya mikono yako Bwana. Sawa sawa na neno lako katika Zaburi ya 103 ule mstari wa 13, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana unavyotuhurumia tukuchawe Bwana. Achilia roho ile ya kumcha Bwana, Roho Mtakatifu ndani yetu, e Bwana, ukautuhurumie sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu liye hai. Ukaturehemu, ukatusaidie Bwana, ukatupe nguvu tena kwa upya tangu sasa na hata milele. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana amekuondolea aibu yako. Bwana Amekuondolea aibu yako na amekuvika vazi la ngozi. Sema ya kwamba Bwana ameniondolea aibu yangu na kunivika vazi la ngozi. Uwe ni ukiri wako ukijua ya kuwa kwa imani ya kwamba Mungu anapokuvika heshima hurudi, Mungu anapokuvika baraka hurudi, bahati hurudi, neema hurudi. Amini katika hilo na wala halitabadilika. Nikutakie wiki iliyobarikiwa. Jumatatu yako imebarikiwa, Jumanne, Jumatano, Alhamisi zote zimebarikiwa, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu zimebarikiwa. Na ibariki wiki yako, na itakasa wiki yako. Wiki yako iwe ya tofauti na wiki iliyoisha. Wiki yako ikathibitishwe ya kuwa Yesu ameiondoa aibu yako na kukuvika vazi la ngozi. Huyu Mungu ameiondoa aibu yako na kukuvika vazi la ngozi. Ni wapi amekuvika mimi sijui, lakini ninachojua ya kuwa matokeo yatadhihirika. Matokeo yatadhihirika. Ni maombi yangu kwa Bwana, Mungu aendelee kukuvika vazi la ngozi. Mungu aendelee kukuvika mkiwa mahali popote, ofisini, mahali popote, hakuna jambo baya litakalotokea la kuwavisha aibu ikafanikiwa kukaa. Vazi la ngozi lipo kwa ajili yako. Bwana atakuhurumia na atakuvika vazi la ngozi. Nenda kwa ujasiri ukijua ya kuwa Mungu anakupenda na Mungu anakujali na Mungu hatakuacha. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, kama haujalaiki hiyo ibada hapo, ninaomba ulike. Kama umelike, usilike mara ya pili, manake utakuwa umefuta ile like ya kwanza. Lakini pia nikuombe mtoto wa Mungu, wewe unayenisikiliza, kama ni mgeni, hakikisha kwamba una subscribe hapo ili ibada hizi huwe zinakufikia kila wakati. Kuombea lango la wiki na baraka zake limekuwa ni baraka kwa watu wengi, kuianza wiki yao kwa nguvu na kwa ujasiri na kwa amani itokayo katika Kristo Yesu. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa Bwana atakulinda uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Ikiwa uko nje ya magroups yetu ya WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi 0758 306 109 kwa njia ya WhatsApp kuniambia kwamba mwalimu, naomba kujiunga kwenye magroups yenu ya WhatsApp ili kupata zile ibada zinazoendelea za kila siku. Wewe ni mbarikiwa katika Kristo Yesu, lakini pia usiache kuendelea kuungana pamoja nasi. Wewe kuendelea kuungana pamoja nasi kwa kutuombea, lakini pia niendelee kutoa tangazo ikiwa huduma hii imeendelea kuwa baraka kwa ajili yako. Tafadhali ninakuomba kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, kwa niaba ya timu nzima ambayo nilionayo, ufanyike kuwa baraka kwa ajili yetu, kwa maana ya kwamba kuwa partners wa huduma hii ni sehemu ya nadhiri yako kwa Bwana katika kumtolea Mungu kwa kumaanisha ili kuweza kufanikisha mahitaji mbalimbali yaliyoko ndani ya huduma hii. Tunalo grupu maalum la partners wa huduma hii ambao kazi yao ni utume pamoja na sisi shambani mwa Bwana. Inawezekana huwezi kuhubiri pamoja na sisi kwa namna ya sauti hii, lakini kwa namna ya kile ambacho Mungu anachokubariki unaweza ukafanya hivyo na kikawafikia wengi zaidi, na Mungu akazidi kukubariki pia. Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza pia kama una huo wito ndani yako, unaweza tu ukawasiliana nami moja kwa moja kwa namba 0758 306 109. Lakini pia unaweza ukawasiliana na mratibu ambaye mara nyingi unaweza ukamuuliza chochote kuhusu huduma na kuwa partners wa huduma hii. Ni namba 07 15 09 48 84. Anaitwa Tumaini. Unaweza ukamuuliza lolote. Lakini pia kama ndani yako unasikia kumtolea Mungu sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuanza wiki hii na kujikabidhi mikononi mwa Mungu, basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwa moyo wa kupenda kupitia nambari zilizoko hapo kwenye simu ya kwako unazoziona hapo. Lakini pia ninaomba niombee sadaka yako. Baba Mtakatifu, zikubali na kuzipokea dhabihu hizi, zifanyike kuwa baraka na ukumbusho wa maombi haya ya kwamba watoto wako walikuomba wiki hii ya kwamba e Bwana wavike vazi la ngozi. Baba Mtakatifu, ninakusihi na kuomba baraka zako hizi ziwe pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema na wiki njema. Wewe umebarikiwa, wiki yako imebarikiwa. Sema, nimevikwa vazi la ngozi na aibu imeondolewa kwangu. Shalom.
Ale, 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 Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, yafiche.